Edwin Watenya Sifuna. Na Mr. Speaker, kuna watu wanasema hapa ati wanaenda sijui Bukhungu 3, sijui Bukhungu 26, sijui Bukhungu 30. Sisi kama Waluhya hatuna haja na Bukhungu 30 ama Bukhungu 3. Tuko haja na focus kwa Edwin Watenya Sifuna. Hao watu wanatuhesabia hapa ati wanaenda Bukhungu 3. Mtu kama Atwoli, mliona conversation kwa simu na bibi yake asomeshi watoto. Kama watoto wake ndio wamemshinda kusomesha, atasomeshwa jirani? Spika, Atwoli ndio amechangia umaskini Western. Atwoli, Mudavadi, Wetangula. Na sisi ndio tumesema uongozi hao wazee tumechoka na wao. Waende nyumbani.
Waende.
Mama yangu akioleka, Atwoli alikuwa president wa COTU. Nimezaliwa bado ni president wa COTU. Kwani hakuna vijana wamesoma wanaweza kalia hiyo kiti? Na kila serikali Atwoli amekula ndani. Wakati wa Ruto, Atwoli alisema kateni miti, watu watajinyonga Sugoi. Kidogo hivi akasema ati nilikuwa nasema wakate miti Bondo. Spika, huyu mzee ni conman. Na sisi tunajua, sisi kama Waluhya ambao wako straightforward, ambao tujaletwa na wazazi wengine. Ukiona mtu anapinga Sifuna na anatoka Western, huyo mama yake alienda Ukikuyuni kazi, akampata huko, akakuja kama mimba bado ni changa, akazaliwa pale Western na tukameza. Mtoto kama huyo akuangi Mluhya.
Wana Wakikuyu sio watu.
Kuna Waluhya wengine wazazi wetu wanafanya kazi Uganda, wanachukua material, anakutana huko na boyfriend, anampatia kitu mimba, anakuja na yeye ndio anapinga hapa Sifuna. Lakini Mluhya mwenye kamili asili ako nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Na Mr. Speaker, watu wanasema oh, Edwin ni mdogo, sijui ana experience. Ukitaka kujua Edwin ako na experience na imekomaa, mwanaume unampima na msichana. Chukua bibi yako, fungia Sifuna na yeye,
Ona Mluya anaongea.
asipotoka huko na mimba, ukuje uniambia Sifuna hana experience. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga ninajua wewe nyamaza na nienda uoleke. Wanaume wanapikia saa hii, wanawake wanapikia wanaume, wanapiga hapa mdomo. Utapiga saa ngapi?
Ingia kwa Waluhya, ingia kwa Waluhya.
Mimi bibi yangu ako kwa nyumba, nimemwacha huko. Spika, mambo ya goons katika nchi yetu ya Kenya,
Watenya atamalizana na hiyo.
kitu mbaya ikiongelewa lazima tuseme ni mbaya.
Jakisi.
Spika, mahali imefika katika nchi yetu ya Kenya, mambo ya goons imekuwa too much. Na Mr. Speaker, hatuwezi kaa kwa nchi ambayo inaongozwa na panga na rungu na shindano na mishale.
Watu wa Migori.
Murkomen, umefeli kwa kazi yako. Hauna aibu ya kukuja kwa media kusema ya kwamba ati kama wewe unajua kuna mtu amepanga goons na maaskari wamesha kukuinform ati goons wako hapo, kwa nini uenda hapo? Kumaanisha hii mambo ya goons mlikuwa mnajua. Mr. Speaker, hii nchi tunataka tuiweke kwa maadili. Hii nchi haijaipata president ambaye ni wakili, na Edwin Sifuna ni wakili, na mawakili ndio wanatunga sheria na wanaogopa sheria. Spika, tunataka tukichukua hatamu ya uongozi, sisi kama Linda Mwananchi, tukichukua hatamu ya uongozi tunalinda haki za mwanadamu, si mambo ya kuuana ovyo ovyo. Lazima tujue hii nchi iko na katiba yake. Nataka niambie Ruto, thank you very much. Naona ukisema ya kwamba ati wewe unaweza fanya tu na opposition wote kazi, lakini Gachagua huwezi fanya na yeye kazi juu unajua Gachagua ni sumu kwako. Mr. Speaker, nataka niambie Ruto na wale watu wako wanasema Ruto hawezi tolewa, Ruto sijui. Sisi hatutaki kutoa Ruto, ni katiba inatoa Ruto kupitia debe. Tunaenda kwa election, tuna vote, Ruto must go to the Sugoi.
Ndani pale Sokoi, ndani ndani. Nikisummarize, nataka ni summarize. Kila wakati Atwoli anatuambia ya kwamba yeye ndiye ako na kifunguo. Mimi nauliza hii swali simple. Atwoli, wewe uko na key ya State House. Umekuwa na Raila Odinga for long, ukimsupport, ukimchangia pesa ya campaign, mbona hukumpea kifunguo ya State House? Ndiye akahangaika hii nchi. Ruto akamuibia, Ruto akamnyanyasa, Ruto akadhalilisha Raila. Kama kuna sumu ya hii nchi ni William Kipchirchir Arap Mashamba Ruto. Hataki kuona mahali shamba iko vacant. Hapa hii ya Jacaranda anaikujia. Ruto ni daktari wa matope, akiona tu shamba pap, amefika na sengenge. Na tukiingia hizo mashamba umepora zote, tunarudisha kwa mali ya umma.
One time ingine.
Thank you, Mr. Speaker.
One time ingine.